Tulioizungumza hapa. Ndugu zangu, mimi niko Mombasa, lakini siyajui yanayoendelea kiuhakika hapa Mombasa, haswa usiku. Kuna kijana yuko Canada, Mungu amjazie kheri, alinitumia clip akanambia, Ustadh, Makadara juzi, Makadara mambo yanayoendelea ndani ya Mombasa yatukanisha Uislamu. Mambo yanayoendelea Makadara yatukanisha, manake imekuwa kama ni Ramadhani ni festival. Si kuna zile sijui nini festival, sijui nini festival. Sasa kama hii Ramadhani ni festival, si mwezi wa ibada. Akanitumia zile clip. Mimi hatua ya kwanza nilofanya ni kuna watu wana channel, nikawapigia simu nikamwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema kullu hizbin bima ladaihim farihun. Hii aya maana yake kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kila mmoja hii Ramadhani atatangaza kile ambacho akiona yeye kwake ni nini, aona kwake ni nini ni muhimu. Hichi ni muhimu, lazima watu waelewe Mombasa iko vipi ndani ya Ramadhani. Nyinyi ni watu mashallah mwapenda kheri, na nawaomba, mimi sina facility hizo, inshallah Mwenyezi Mungu na mimi anifungulie. Nyinyi muna channel, muna na makamera tofauti tofauti, rekodini madarasa kila mahala, kisha muposti katika neema za Ramadhani ndani ya Mombasa ni kwamba kuna madarasa tofauti, kuna nyakati tofauti, misikiti tofauti. Ni wewe tu ushindwe kusoma, ili watu, kama kuna watu watangaza Mombasa ni festival, lakini upande wa pili pia wajue Mombasa, ukitaka maswala ya tahajudi yako, ukitaka tarawehi misikiti yako, musabaka wa Qur'ani huko, madarasa yako, mambo ya kheri yako. Lakini sijaliona jambo kama hilo. Mimi rai niliitoa, Allahumma laqad ballaghtu. Lakini kitendo alokifanya mwenzetu shekhe letu Shekhe Yusuf Abdi ni cha ushujaa hali ya mwisho, kwenda pale pale kwenye tukio Makadara kuwanasihi wale watu. Na ni kweli haifai ndugu zangu, si sawa ndugu zangu, ni makosa ndugu zangu. Hatujakatazwa tusifanye biashara, lakini sisi hatuuzi zitu, huzanyana sisi kwa sisi. Hii ndio lugha wazi. Poleni. Na kama wewe waona mimi nimekutukana, niambie utakalo. Hutokwenda kwa hali hiyo Makadara, mkusanyiko ule, wewe umekwenda kununua kitu, bali wewe umekwenda kujiuza mwenyewe. Na tumesikia jana Sheikh Yusuf Abdi alivyosema kwamba wasokuwa Waislamu hukwambia ukitaka wanawake wa Kiislamu fungu peni. Hiyo fungu peni utawapata wapi? Makadara. Kwa hiyo wewe mtoao binti yako, wewe mtoao mke wako, ukamruhusu nenda Makadara, yuo umempeka kwenye fungu peni. Hela tuweni na ghera jamanini, mbona sisi tumekuwa madayuthi namna hii? Hii si midume gani sasa? Kwa kuwa una ala punda bora kushinda wewe. Uume ni ghera. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, wakati mimi nilipokwenda Miraji nilionyeshwa nyumba ya Sayyidina Umar nikaogopa kuingia. Akamwambia kwa nini ya Rasulullah? Akasema kwa kujua ghera yako wewe. Una ghera kweli kweli, nyumba ya peponi kama kuona ni kuona hata huri laini wa Sayyidina Umar, Mtume amejua kwamba Sayyidina Umar hatokubali. Huyu ni Mtume. Wewe upeka mke wako binti yako kwenda kuonekana na fulani na faltani na alani kule Makadara, mbona wewe umekuwa mwanamume, wewe huna ghera namna hiyo? Wangoja lipi? Utaenda kutoka kaburini kesho kama haipatikani hiyo idi, mpaka kwenda kule mtu kwenda kujiuza na isipatikane. Au lazima watu waende kanunue usiku? Si lazima watu waende kanunue usiku. Nendeni mkanunue mtana. Masiku ya kheri, masiku matukufu, watu wamekuwa kuranga tu, watu kuzunguka huku na huku.
Na ole wake yule atakayekuandikiwa kufa kwenye hali kama ile, sijui atakwenda kuzungumza na nini na Mwenyezi Mungu. Wewe wajua mtangamano kwa Mola, mimi nilikuwa sikwenda kwenye mtangamano. Ya nini uende? Kwani kuna Alkaaba pale mpaka upite ndia ile? Ya akhi, Waislamu tumekuwa basi, mtu akisha kuandaa jambo moja kisha na hatuna aibu, hata aibu hatuoni yale mambo ya kutangaza. Na naangalieni Mombasa hiyo, yoyote aloposti mambo kama yale ya Makadara ayue Ramadhani yake yote yenda habaa manthura. Wewe watangaza machafu ndani ya Ramadhani, waeneza machafu ndani ya Ramadhani, wasambaza machafu ndani ya Ramadhani. Ati angalieni raha ile kwa Mombasa. Hii raha ni adhabu ile, ni raha ni adhabu ile, hali namna ile. Mungu amjaze khairi Yusuf Abdi, Mungu amjaze khairi na amuhifadhi na amlinde. Amefanya jambo la kiushujaa hali ya juu. Ile ndio aliyosema Mtume swalla sallam, afdalu jihadin kalimatu haqqin inda sultanin jair. Jihadi bora ni kuambiwa wale ule kiongozi ambaye kwamba jeuri, maana wale yale yafanyika nao Makadara jeuri tu ile. Haiwezekani Waislamu wafanye namna kama hawana Mungu, hawana Mtume, hawana Qur'ani, hawana dasturi yoyote, hawana guideline, huifanyia la yubalun, hawajali. La, sisi twalani yale yafanyikao Makadara na Mwenyezi Mungu, Allahumma laqad ballaghna, twalani yale watu wana ule mpangilio unavyokwenda, twakulani namna ile. Yale si mambo yanaruhusiwa, ndio hatukakatazwa. Wa harrama Allah, ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, lakini kule si kuuza vitu, kule kuuza watu. Jamanini, tushikeni zimamu kidogo, tushikeni khatamu, tushikeni break, sio tuate gari free tulishuke. Mbeya hata si mwamba, Mbeya shimo, Ntobwe, na ingia hakuna kutoka na hakuna kreni ya kuvuta. Hii tumekuwa twendao tu, twendao tu, kila kukicha, kila wewe ukiapambauka huona maovu tu wekezewa sisi. Kwa nini sisi tumekuwa ni soko la maovu? Kwa nini sisi tumekuwa ni soko la mabaya? Kule kutangaza aib ile si fahari. Tusiwafuate baadhi ya wanasiasa, wao muhimu tu kitu kifanywe advertisement, tuangalie, tufuate Mungu na Mtume, ndio tutaitiwa baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Mungu hajaahidi baraka bila taa. Hakuna baraka itakayokuja bila taa. Chochote kitakachokuja kitatuletea corona, kitatuletea sijui homa ya nyuni, homa ya makurabu, homa ya mayonda, homa sijui ya nini. Chochote kijacho bila ya taa ya Mwenyezi Mungu hakina baraka, lazima kitazua danga. Waliua danga? Waliua danga? Basi Mungu asituyulishe hilo danga. Hatari. Juzi mmesikia nyinyi, kumeingia mafua siku moja tu, watu 72 wamepandishwa hospitali siku moja tu. Watu roho utafikiri Ghazwatul Ahzab, kila mmoja tembejwa Swahili mavi kitambarani. Akhi, haya mambo yale yafanyika kwa Makadara, tutaweza sisi bati litakalokuja la Mungu tutalipokea hii? Ya akhi, fanya biashara kwa njia yamridhisha Mungu, tafuta halali kwa njia inamridhisha Mungu. Na wewe nenda kanunue hiyo, wewe inunua idi kupitia masia, idi gani hiyo? Wewe wazanya idi kwa kupitia masia, idi gani hiyo? Haya masiku ni matukufu mno, haya masiku ni makubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, na wengine miskini Mungu amewajalia wapenda kwenda kuangalia. Hiyo mmeeleza, kuna mwingine hiyo akisikia ngoja nikaangalia kwa vipi, kuna mtu anaenda kutungia masia, kuna mtu anaenda kutungia motoni, ngoja nikaangalia ule moto uchoma au uchomi, anaenda. Miskini siku zote umeketi wewe makini. Mimi wallahi sijajaliwa kuiona hiyo Makadara hii Ramadhani yote ni mimi ni kutoka hapo yana nilitoka kwenda Nguloiye hii barabara ya Sawa Center. Ha, ile dharubu jamaa anambia ustadhi, huku ukiingia huku hutoki na udhu, kamwambia ukitoka huna janaba pia shukuru. Ile barabara ukitoka huna janaba, manake wanawake huisoa kwako wewe kweli kweli, hataki kuyua. Hupambana na mifenda ikakusukuma, hili likakupeka huku, hili likakupeka huku.
Waambie wewe ukitoka huna janaba pia shukuru. Mwajua mafendra mabubu na huko akakuandika huyu hukupeka wewe henda kombo, akikugonga huyu ukapekwa huko, gonga huyu. Akhi, wanawake wamekuwa Ramadhani ni subhanallah, kanena bismillahir rahmanir rahim. Huku Mungu hakuweti Ramadhani sehemu kama hizi, lakini kuna watu ndo raha yao hawatoki. Akhi, wewe usitoke msikitini, wewe kutoka hutoki usitamui. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba kila mwenye mwanambuzi afanye nini? Kila mwenye mwanambuzi afanye nini? Tie kamba. Hatari, mbwa mwitu ameenea sasa. Hatari, utaiharibu Ramadhani yako, utaiharibu. Na si kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya Mungu. Hayafai hata nde Ramadhani, kwani yafai yale kama leo Disemba au sijui nini? Maana ngombe angalau ingekuwa Disemba, kwani Disemba ndo Mungu amenena angalau fanyeni kidogo, haijambo. Alokuambia Disemba ndo famasia nani? Hayafai yale mambo Kiislamu, hayafai. Na sisi ni Waislamu, kama sisi ni Waislamu, yale mambo hayafai. Twampongeza tena Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila na ambaye kwamba yeye atakuwa amesimama na jambo kama lile, Mwenyezi Mungu awabarikie, na atamwambia kwamba na sisi tuko pamoja na yeye kisawa sawa. Ahsantu. Haya, swala hapa la kwanza, mzee ana watoto 6 na Mungu akamjalia ana nyumba ngapi? 6. Mashaallah. Na wasokuwa nazo Mungu awabarikie wenye nazo, na wasokuwa nazo Mungu awape. Siku zote ukitaka uishi kwa raha, ukiona kitu sema Mungu ambarikie mwenye nacho, na sisi ambao hatuna Mungu afanye nini? Atupe. Basi utaishi kwa raha. Lakini sasa hii haitokupa chochote. Ukiona kitu wewe mwenye nacho Mungu ambarikie, na sisi tutakuwa nacho Mungu atufanye nini? Atufungulie. Basi sasa mzee akahisi hawa watoto wangu hawafanyi nini? Hawasikizani. Akaona kuanzia uhai, hey, nyumba fulani namba fulani ya fulani, nyumba fulani ya fulani, nyumba fulani, akawapa, akawagawanyia mali yake kuanzia yeye huko hai. Suala hapa limeulizwa la kwanza lilikuwa ni mtu ana watoto 6 na ana nyumba 6. Wale watoto 6 hawasikilizani. Akaona hapa mimi nikifa kutatokea nini? Balaa zaidi. Maana wasikizanao, mzee akifa ndo sababu kuu ya kuteta. Familia nyingi ukizikuta zimeteta, jua sababu ya msingi uliowatetesha nini? Mirathi. Sababu kubwa. Na mimi husema siku zote, atetao kwa ajili ya mirathi hana akili yoyote. Kwa nini hana akili? Kwa sababu ametetea jambo ambalo kwamba hoyo aloatia mirathi amekufa, na wewe uikimbilia utafanya nini? Ingekuwa mirathi kwamba mirathi upewa kwa ajili ya kuzaliwa, tungesema yafaa kutetewa kama umezaliwa upya. Lakini wewe mirathi upewa kwa ajili ya ule utakaye kumrithi, yeye amefanya nini? Amekufa. Kuna watu wameteta kwa ajili ya mirathi mpaka wamekufa na hakuwahi kurithi. Sijui mmenifahamu hapa. Kuna watu wameteta kwa ajili ya mirathi na mpaka na wao wamekufa na wao hawakuweza kufanya nini? Ambazuka mfanya akili hao. Kisha sisi hatukuwa ndugu kwa ajili ya mirathi, tumekuwa ndugu kwa ajili ya kuzaliwa na wewe. Ya nini yo tutete kwa kitu ambacho kwamba si wewe? Si wewe ndio kimetutetesha. Mimi nina ibara niliitunga nikasema, Mwenyezi Mungu ametupa sisi akili ili sisi tugawanye mirathi, lakini watu wengine hawana akili hugawanywa na wewe. Umepewa akili uigawanye mirathi, lakini wewe umekosa akili mpaka mirathi ikakugawanya. Sasa wewe mna mirathi, umekuwa mwenye akili nani? Muona mume gawanya mirathi, hata mirathi tugawanye sisi ndugu, sisi si ndugu tena. Sasa nyinyi mna akili. Subhanallah.
Tuitieni akili jamanini, tutaziata hapa hapa, walokuya nazo waliziata na sisi tutaziata, lakini innamal mu'minuna ikhwa, litakiwalo fa aslihu, maana yake tetani, tafuteni kila lenye kuleta maslahi katika ndugu wenu, litafuteni. Sasa suala, je, baba afaa kugawanya mali asibakishe kitu? Afaa? Ukiona kwamba wewe ukifa itakuwa nini? Ndo fulani chako hichi, fulani chako hichi, haya hakukubakia kitu. Sasa masuala litabaki moja, hukubakisha kitu, wewe utaishi vipi? Maana vijana siku hizi wakorofi, atakwambia ah, baba mimi mwenyewe nitoshi. Jiwekee wakfu. Mimi hii nimejiwekea wakfu mimi mwenyewe, nikifa itakwenda kwa nani? Watu fulani. Jiwekee wakfu, hata kama ni chumba kimoya, kodi yake unufaika na wewe, ukifa kodi yake itakuwa Sheikh Izudin. Sijui umefahamu? Waweza kujiwekea wakfu, lakini wafaa mtu kugawanya mali yake wa wakati wa uhai wake, ili ikifika wakati wa nini, wakati umekufa, khalas, hakuna kupigania mirathi, kila kitu tayari munahitaji on table, sio? Kila kitu on table, khalas, hakuna kupigania nini wala nini. Kwa hiyo ni njia nzuri sana hii utakao kuitumia ya kugawanya, haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa. Naam, swala la pili ameuliza mtu kuzini na mwanamke Ramadhani wakati wa daku, kukaadhiniwa bado yeye uzini, kukaswaliwa bado yeye uzini, licha kuzini hata kama nkuoa, licha nkuzini madhambi makubwa zaidi, hata kama nkuoa haifai tena, kumesha kuadhiniwa khalas, basi tosheka, we bado tu ndio umepandwa na moto, haifai, ni haramu, ni makosa. Ama huyu mwenye kuzini, sawa ni wakati wa daku au si wakati wa daku, ni haramu. Hatuangalii, usinene zina ni kwa ajili ya daku, zina ni kwa ajili ya zina, ila Ramadhani au maladaku hapo, we watu watakiwa watubie, we uketizie ufanya mambo ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, haitakiwi. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atafanya kitendo cha zinaa, sawa ni Ramadhani sawa si Ramadhani, ajue innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni jambo baya sana la zinaa. Ama kufanya wakati wa alfajiri, hakuna tofauti katika kafara baina alozini na ambaye hakuzini. Yoyote atakaye kufanya kitendo cha ndoa kwa wakati wa asubuhi, wakati ambao kwamba munahitaje wakati wa alfajiri imeshaingia, wakati wa saumu, sawa ni kuzini, sawa ni kwa kuoa, huyu lazima apate kafaratul udhma, naye ni itqu rakaba au siyamu shahraini mutatabiaini au it'amu 60 miskina, kwa mpangilio ulioelezwa na sharia. Na hata kama sikuingilia, amefanya romance tu, wakati huono haifai, huharibu saumu yako, huharibu saumu. Masala ya kafara ni masala mengine, lakini kuharibu saumu, mwenye kufanya romance huharibu saumu. Naam. Zakatul fitri ikiwa hajawanunulia watoto wake nguo. Sikia swala alivyouliza. Ye hajanunulia watoto wake nguo, je, yamlazimu kutoa zakatul fitri? Sharti ya zakatul fitri ni hizi: ni kuwa Muislamu. Sharti ya pili ni we umeipata Ramadhani, na baada ya Ramadhani tunaita nini? Baada ya Ramadhani tunaita nini? Yaani wewe umewahi Ramadhani, hata kama umezaliwa mwisho mwisho wa Ramadhani, lakini na umewahi upande wa pili, wangula hiyo upande wa pili, hamuko na nyinyi.
Umewahi Ramadhani. Baada ya Ramadhani nini? Idi. Baada ya Ramadhani nini? Sasa umepata Ramadhani na umepata na nini? Na Idi. Sharti ya pili. Tumeelewa hapo? Yaani anayekufa ndani ya Ramadhani hana zaka za nini? Yo mmechoka. Anayekufa ndani ya Ramadhani, mtu kwa kuangalia mwezi akafa, anao zaka za fitri huyo? Mtu amefunga mpaka ile tunataka kuangalia mwezi, sikia bwana, umesikia fulani na lillahi na rajiun, na mwezi ule, yani yeye amekufa kabla ya mwezi kufanya nini? Kuonekana, hana zaka za fitri. Tumeelewa hapo? Anayezaliwa baada ya mwezi kuonekana hana zaka za nini? Akhi, hela nieleweni na mimi. Afae kabla ya kuonekana mwezi hana zaka za fitri. Azaliwae anayesilimu baada ya kuonekana hana zaka za fitri. Nishati apate huku na huku, apate fungu la Ramadhani hata kama dakika, na apate dakika ya malantana ya Idi. Tumefahamu hii sharti ya pili. Ya tatu ni lazima awe anao chakula zaidi ya ile siku ya Idi na usiku wake. Chakula nini? Tumesema awe na nini? Chakula. Ehe. Kawaida usiku hutangulia siku. Umefahamu hichi Kiswahili hichi? Leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Jumatatu. Usiku wa Jumatatu ni upi? Ule uliopita. Ule uliopita. Huu usiku utakaokuja ni usiku wa Jumaa. Ingawa Kiswahili mtu akwambia nimekualika iftari Jumatatu usiku, utakwenda leo, si ndio? Hakuna atakayekwenda jana. Jana ni usiku wa Jumaa ngapi? Kwa Kiswahili. Lakini Kiarabu usiku wa Jumatatu ushapita. Kwa maana ndio nkanena Kiswahili sanifu, usiku hutangulia siku. Yaani mwanzo huja usiku kisha ikaja, yani ukiona siku wewe, ukisikia siku jua usiku tayari ushafanya nini? Ushamalizika. Ila usiku wa Idi, ila usiku wa Idi ni mwanzo itakuja Idi kisha ndio uje usiku wa Idi. Tuko? Yaani mtu akikuuliza usiku wa kwanza Ramadhani lini? Sisi tulianza kufunga Ramadhani lini? Sisi tumeanza lini Ramadhani? Wengine hata hawajui Ramadhani ilianza lini. Wallahi kuna watu lao hakutotangazwa Idi watakwenda tu wao. Na si kwa maana waipenda, hizi siku si kawaida zao kuziua. Kuna mtu ukimwambia leo akikuuliza, bosi kweli leo ni Ramadhani ngapi? Akamwambia leo 12. Ah, hazendi siku. Ambia wewe takazende. Ah, mmeona angalau tumefika 15. Hana habari. Hamuniamini haya? Kuna watu hapa tukiwauliza leo tumeshaingia 12, ukamwambia bado siku mbili. Tuko sasa usiku wa Idi peke yake, mwanzo huja Idi kisha ndio ikaja usiku. Tumefahamu hapa? Ina maana usiku wa kwanza Ramadhani ni ile Jumatano tukiangalia mwezi tukauona. Sisi tulianza kufunga Alhamisi. Kwa hiyo ile Jumatano tunaangalia mwezi, ule usiku tuliouona ndio usiku wa kwanza wa nini? Wa Ramadhani. Usiku wa mwisho wa Ramadhani sisi tutaangalia mwezi lini? Alhamisi. Wetu kwa kawaida mwezi kwanza na mwezi 29. Ile ukisikia leo mwezi kwanza, uliza juma ngapi? Lazima mwezi utaangaliwa juma ile ile. Ijumaa utaangaliwa Ijumaa. Sisi tulianza Alhamisi, mwezi kwanza ukiwa Alhamisi na mwezi 29 Alhamisi. Kwa hiyo sisi tutaangalia mwezi, tutaangalia lini? Alhamisi. No way. Hatusemi kwamba ni muhali, lakini hakuna njia ya mwezi kuonekana Alhamisi. Hiyo hiyo Alhamisi ndio jua litashikwa Australia, hiyo hiyo Alhamisi ndio jua litashikwa Indonesia. Haiwezekani jua lishikwe na mwezi uandame. Hata Saudia jana wametangaza wale astronomic Unajua astronomic ni wale watu kazi yao kufuata nini? Asema hakuna nchi ya Kiarabu itakao kuweza kuona mwezi siku ya Alhamisi. Hakuna uwezekano hono. Mwezi unawezekana kuonekana katika nchi za Kiafrika ni mbili, ni Morocco, tena kwa telescope, tena ni time fupi sana, hauzidi dakika 5. Morocco na Guinea. Lakini Guinea kweli watangaze Saudia watafunga, watakula? Subutu. Subutu. Subu. Wale wanena mwezi uonekane popote, ila wasikie Guinea ndio ulionekana, watakula. Ni kweli popote au popote pale ambapo mimi kwangu ni popote? Sasa mwezi sisi hakuna maraini mwezi, au utaonekana Mexico na Argentina. Haya Argentina wakuona mwezi wako labda muone Messi. Lakini yani wale watu wa astronomy wajua wanaangalia ulimwengu mzima, wapi wataona, wapi hutaonekana. Mwezi kwetu hakuna, musisumbue. Akhi, haraka hiyo ya nini? Hela hiyo siku moja tu ofa majuma matano ndani ya Ramadhani ni mtezo we. Alhamdulillah. Sasa ile Ijumaa usiku magharibi bado yahesabiwa ni usiku wa nini? Wa Ramadhani. Ingawa Ramadhani tumeshafanya nini? Manake sisi mwezi tutaangalia Alhamisi, Alhamisi usiku, yani usiku wa kupambaukia Ijumaa ile itakuwa 29. Ijumaa tutatimiza ngapi? 30. Ikiingia magharibi maana Ramadhani kufanya nini? Lakini ule usiku madamu tutafuturu bado hesabiwa ni usiku wa Ramadhani. Sasa Idi tutatoa Jumaa ngapi? Saturday. We yo raha Idi Saturday. Kweli si kweli? Saturday baba, kwa watu wa Saturday ndio Idi yao hiyo. Haya. Na mara hii alhamdulillah Mungu ametaka tufunge pamoja, tufungue, ingawa haina umuhimu kufunga pamoja, kufunga ufungua, muhimu tuwe kitu kimoja, si kufunga pamoja. Wewe ufunga na mimi unaandika kwa mabomu, faida yake ni nini? Mimi na wewe ufunga siku moja, lakini unisukumia rasasi kila siku, faida yake kwa Yemen na Saudia siku zote funga pamoja. Lakini wallahi wewe kupata visa Saudia ni rahisi kushinda mu Yemen na wale wana boda. Sasa faida yako kufunga pamoja nini? Kweli ina faida kufunga pamoja? Fadhali ufunge na Jamaika kama mtu mfunge pamoja. Wewe lakini kwenda kwake tabu, yeye maisha, petroli, shida kuingia, zitu, chakula, tabu kupata. Almuhim, nitakalokueleza ni hili. Ijumaa sisi tutakuwa ndio mwezi ngapi? 30. Jumamosi tutakuwa ni Idi. Ule usiku wa Jumamosi sasa kupambaukia Jumapili ndio usiku wa nini? Wa Idi. Basi katika Idi tu hii ndio ule usiku ule ndio kula usiku wa nini? Wa Jumamosi. Si Idi tumekula Jumamosi? Kawaida usiku wa Jumamosi alikuwa ataka uje mwanzo kisha ndio ije Jumamosi. Ila usiku wa Idi mwanzo yaja Idi kisha ndio yaja Tabani. Siku zote mwanzo hutangulia usiku kisha ikaja siku. Ila siku ya Idi mwanzo huja siku ya Idi kisha ndio ukaja usiku. Sasa Idi itakuwa Jumamosi. Ina maana Jumamosi mchana ni mchana wa Idi, na usiku wa Jumamosi ile ni usiku wa. Sasa katika sharuti ni wewe uwe na chakula cha siku ile ya Idi, yani Jumamosi uwe na chakula chake na dina ya Jumamosi. Sasa tukisema usiku utangulia siku, si dina ya Jumamosi kwamba siku ile ya Ijumaa dina yake, ni siku ile ya Jumamosi dina. Sasa wewe tukuulize wewe, tumuulize nani hapa? Nani atakubali nimuulize? Anijibu, lakini simtukani, ni swala tu. Nikuulize wewe, utajibu? Wewe. Ami Faisal, wewe mwenye speaker, nataka speaker wewe jibu. Sawa? Weka speaker. Breakfast yako shilingi ngapi? Sikiza. Nena tu.
Shilingi 200.
Shilingi 200. Lunch yako ni ngapi?
300.
300. Zimekuwa ngapi hizo?
500.
Dina yako? Yaani usijinyime dina kisawasawa.
500,
500. Zimekuwa jumla ngapi?
1000.
1000. Kwa hiyo akiwa na 1000 huyo amekuwa na chakula cha siku ya Idi nzima. Tuko hapa? Huyu akiwa na 1000 ana chakula cha siku ya Idi nzima. Tutakuuliza mfukoni una ngapi? 1200. Tutakwambia toa zaka, sababu anao zaidi ya chakula cha kuweza. Sikizeni vizuri hapa, anao chakula cha kuweza kula, sawa hapa? Kwa kuwa zimezidi sasa ile haya, aseme na 200 lakini nina mke, ye peke yake ahitaji 1000. Akiwa na mke 1000 ngapi? Akiwa na watoto 1000 ngapi? Neno toto langu hula kweli kushinda sisi. Almuhimu si tutakwambia count. Wewe wahitaji lunch, breakfast, wewe na watoto wako. Hey, nifahamuni vizuri, wewe na watoto na mke. Usiniambie mimi mtoto brother, brother usiwahesabu. Hesabu wale ambao ni lazima kwako wewe. Wewe ni lazima kumlisha mkeo, kuwalisha na watoto wako au wazee wako. Brother, sister, friends, shekhe, jui nani, hawa wote ni hisani, hawafai kuhesabiwa siku hii. Tuko hapa. Mfanyikazi wa nyumba, ikiwa we yuwafanya kazi kwa mshahara hafai kuhesabiwa. Ikiwa yuwafanya kazi kwa, na hakuna mfanyikazi huyo huko, mfanyikazi wa ndani ya nyumba hulipwa chakula tu. Huko mfanyikazi huyo kwambia mimi kupata kula tosha, lataka lile na la zaidi kwa juu. Tena wao ndo hula sana. Urongo kweli? Maanake mashallah wafanyikazi kuweza kubakia chakula cha watu watatu, mwenyewe ukiweka pembeni hakiangalia hapa. Ukwambia itikadi yao, ukitaka kula chakula usikiangalie, kiweke pembeni hapa. Ukiona wale wafanyakazi uweka chakula hapa pembeni, yua mwambie hebu weka hapo mbele, ukwambia ni vibaya kuweka chakula mbele. Itikadi yao chakula ukikiangalia hukili, lakini ukiweka pembeni, wewe nenda muongezee, utafikiri ni chakula cha Ghazwati Khandaq, tutakuja kuelezea hakimaliziki baba. Twende tu, twende tu. Na mashallah aweza kutanganya sima na wali na matobosha pamoja kwenye sahani moja, hana kitatusi. Alhamdulillah, hakuna kitu kama afia wallahi, hakuna. Sasa mfanyikazi naye utamcount ikiwa ule mfanyikazi wafanya kazi kwa hana mshahara bali ana nini? Hapa tumefahamu. Sasa wewe utacount siku ile, mimi, mke, watoto na nani, wazazi, nahitaji shilingi ngapi kwa siku chakula chetu chote? Kinachozidi lazima utolee, kinachozidi lazima utolee zaka. Sasa mimi kimezidi, lakini watoto sijawanunulia nguo zaidi. Tumeambiwa umeambiwa kwamba kikizidi nini? Chakula, nguo. Haya, mimi nina 1000, mimi na watoto wangu na mke wangu na mamangu twahitaji 3000 full day. Ninazo 3000 kamili cash, sina nyingine. Je, ina maana sina zaka? La. Subiri, usiwe una parpar, la ta parpar. Bosi, una kandu ngapi wewe Sheikh Izudin? Na kandu 4. Okay, moja uza. Ukizanya hiyo kandu utapata senti moja. Sikizani kwa makini. Mimi sina chochote. Una angalia mimi kutajia kanzu ngapi? Hamu yataki. Mimi nimesema nina kanzu ngapi? Maneno moja lazima nifanye nini? Niuze. Kwa nini nikasema kanzu 4? Kwa sababu moja ya kuvaa, moja ya kufua, moja standby tosha. Mwanadamu mtosha. Nani katika sisi mwenye nguo tatu tu? Siku za na sherehe. Mimi naweza kuvaa matching mpaka Ramadhani malizike. Wanawake usiulize, wana makabati manne akhi. Kuna nguo hata ukimuuliza hii mwisho ulivaa lini hakumbuki. Kweli urongo? Kwambia hii nilivaa harusini 20 na 1990. Mpaka yeo iko ana nguo humshinda umri wake. Yaani mwanamke akiwa na miaka 50 hakosi nguo 60. Kweli urongo? Sasa sharia ya kwambia mimi sina chochote, una hata nguo unazo zaidi ya tatu, moja uza. Mwete ule mwambie bwana niuzie na mimi ni bei gani nitapata?
Hii 300 tu sawa. Ustadhi umepigwa na ulitima. Si ulitima, kuna zaka za fitri. Haya, hapa hapa nielezee. Mimi ninazo senti. Tumesema mtu yeye na mkewe na watoto ahitaji shilingi 1000 ngapi? Ni mfano, kila mmoja ajijue yeye mwenyewe ahitaji ngapi. Kuna watu 300 waweza kula yeye na mkewe na watoto. Kweli urongo? Kuna wengine mpaka israfu, kuna wengine alhamdulillah. Kisha kupata kipande cha papa na sima, twende. Mtuzi ule ule papa ndo mtuzi kabisa. Sasa almuhimu kila mmoja ata count yeye. Sawa. Tume count mimi napata ngapi? Mimi ni 3000 kwa siku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa. Nimepata nguo, nimekuuliza ukasema kuna masala mimi hapa nitakuelezea yameniruka hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa yameniruka. Subhana man la yansa wala yashu. Ehe. Inshallah yamerudi. Wajua kwa nini mtu akisahau gonga hapa? Takuja kuelezea siku hiyo inshallah, msijali. Kwa hiyo kuna mambo mengine sisi hufanya huona ni mila tu. Kama ona katika kulia, kwa mfano katika kulia, mwanamke akilia hufunga nini? Mwanamke akilia lazima afunge mdomo. Mwanamume akilia mato. Mwanamume akilia hakuna mwanamume alia mato wazi. Mwanamume akilia lazima afunge mato. Unajua kwa nini? Sababu madhambi mingi sisi hufanya kwa nini? Na wanawake madhambi mingi hufanya kwa nini? Mungu ndivyo alivyotujalia. Na mtu akisahau kitu cha kwanza, ajabu, ukishika hapa utasahau. Ukisahau ataka ushike hapa. Ukishika hapa. Hapa ndo khalas. Hukumbuki. Ukishika hapa hukumbuki. Na ajabu mtu akitaka kukumbuka keka haende pale atakapo. Ajabu, ndo tukaambiwa si uzuri mtu kushika nini? Tama. Ukishika tama na wewe utatutama. Yaani hufiki pale utakapo. Mungu amejalia humu mna mishipa huzuia kufikiria, hukuzuia kufikiria. Tena kocha, eti kuna wengine manaka wallahi kuna masala nimetaka sana ni ilikuwa yamenijia muhimu pap yameruka katika zaka za fitr. Ehe, tumesema habari ya nguo. Sawa? Masala nitaka kuelezea ni haya. Sasa mimi nina 3000. Hii 3000 tumenena ni nini? Breakfast, lunch, dinner. Lakini nikapata na 100 na 1000 zaidi. Lakini mimi nina mke na watoto na mtumwa, ewe nina mfanyikazi na wazazi. Sasa mimi kutoa zaka zangu ni 200. Mke wangu 200. Imekuwa mia ngapi hizo? Na watoto watano. Mia ngapi hizo? Kila mtoto tunene, yani tukadirie. Mimi sikunena 200 kwamba zaka ni 200, sija nikataka kutiwa tena makosa. Ni mfano. Yani tunene mtele kilo 2 kwa mia ngapi? Mfano. Jamani nisije nikakotiwa uleme kwenda kuambia watu toeni 200 200. Mimi nakwambia toa kilo mbili mbili. Kile chakula ulacho toa kilo 2. Na mimi ula bofulo toe bofulo 2. Chakula unachokula mtana wewe wala nini? Mtele na gani? Toa kilo 2. Anayekula pal atoe pal kilo 2. Sunrise kilo 2. Fatma, Mariam, Khadija, Aisha, angalia wewe ule unayemla wewe toa kilo 2. Sawa? Tumefahamu hapa. Sasa mimi mtee kilo 2 ni bei yake ni bei gani? 100. Utakurahisisha masala. Usije ukanilia ustadhi mtele wa 200 nitaupata wapi? Sijui, nenda madukani. Sasa mimi nimesema nina 3000 za chakula chetu, breakfast, lunch, dinner. Alafu imezidi shilingi ngapi? 1000. Yo ukitoka darasani nimepata mtu amenipa 1000. Baba usinene ukitoka darasani hutopata kukupa.
Ukimaliza darasa nda zako bure. Usimzengee huyo. Sasa ukapata zare siku hiyo, mtu akakupa 1000. Sasa hii 1000 wewe mwenyewe na mke wako ni 400. Una watoto watano, hizo ni 1000 na ngapi? 1400. Sasa 1000 umtolee nani katika wale? Pengine una na mama na baba uwatoleao wewe, 1000 na mia ngapi? 1000 na mia ngapi? 800. Nimtolee nani kwenye zaka za fitri? Sikiza uzuri jamanini hapa. Mwanzo jitolee wewe. Hizi ni zaka za fitri. Mwanzo utajitolea wewe. Ukimaliza kujitolea wewe, mke wako. Nani? Mke wako. Ukimaliza kumtolea mke wako, watoto wa kiume wa kike utakao katika zaka za fitri wote sawa. Tumefahamu? Ukimaliza sasa, kumebakia baba na mama, na imebakia 200. Zimebakia 200. Ukimtolea mama, baba hatopata. Ukimtolea baba, mama, wewe utamtolea nani hapo? Sasa wewe wasema kisha kama waogopa, anataka confidence. Wewe baba, wewe baba, mama, wewe mama, mwingine mama, mi baba. Nampenda mno mamangu, lakini nitamtolea baba. Niulize kwa nini? Kwa sababu mama jukumu lake kwa nani? Kwa baba, si kwangu. Mimi nilitukua tu kumsaidia, lakini mwanzo nimtolee huyu ambaye hana jukumu ila kwangu, naye ni nani? Baba. Tuko kwenye zaka za fitri. Kwenye zaka za fitri baba hutangulizwa kuliko mama. Kwenye chakula cha kuwapa kula, baba kufa kidogo, mwate mama ale, kwa sababu zaka za fitri ni kitu chaitwa sharaf. Unajua maana sharaf? Sharaf yani ni kitu fakhri, na mimi sifakhirishi kwa mama, najifakhirisha kwa nani? Baba. Sijui mmenifahamu hapa. Sharia haiweki kitu ila kwa nini? Kwa hikma kubwa sana. Basi mama bora kushinda. Haijaambiwa mpe baba kwamba baba bora kushinda mama. Mpe baba kwa sababu baba yeye jukumu ni lako wewe, mama jukumu ni la baba. Madamu baba hana, amesamehewa mama. Jukumu la mamako nani kumtolea? Jukumu la mamako nani kumtolea? Babako. Hana baba, amesamehewa, lakini baba jukumu lake mimi. Sasa mimi nitaruka kwa mama mwanzo, sinianze na huyu baba. Tumefahamu ha? Tumefahamu sasa kwa nini nikasema baba. Ingawa kuna wengine wamesema baba, hatukuwauliza kwa sababu gani. Ulikuwa unajua hiyo reason? Amesema tu ampenda baba ule. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo masala zaka zimekuwa ni kidogo, ima mtolee huyo mtolee huyu, hutotoa utakavyo wewe, utatoa ilivyopanga sharia. Mwanzo utaanza, yani wewe mathalan una zaka 200 na wewe na mke wako, mke wako sasa mimi zaka zangu, basi mke wangu nitakutolea wewe, haina neno, haifai. Tumemaliza nafikiri zakatul fitri, ha? Tuelewe namna ya kutoa zaka za fitri. Tusitolee namna tutakao sisi, tutolee namna itakiwavyo na sharia. Naam. Ehe, hapo hapo kwenye zaka za fitri. Kwenye zaka za fitri. Ehe. Huyu ameuliza kwamba ni mama ni jukumu lake kumtolea ni nani? Baba. Swala zuri. Je, ameatana? Mama jukumu lake kumtolea ni nani? Mama jukumu lake kumtolea ni wewe, lakini ukiwa nazo utamtolea baba, na una ya mmoja utamtanguliza nani? Baba. Naam. Ewe ukiwa mimi babangu na mamangu wako separate, mamangu ameolewa na mume hana uwezo humlisha mimi ule mume, lakini ikija wakati wa zaka za fitri, mwanzo utamtanguliza baba kuliko nani? Mama. Tuko mama hutangulizwa katika kupewa chakula, hatangulizwi kwenye zakatul fitri. Kutolewa zaka za fitri, Mama hamtangulii baba. Kupewa chakula mama humtangulia nani? Baba. Tumefahamu hapa? Ehe, mwingine ni hapo hapo kwenye zaka za fitri, lakini iwe kwenye zaka za fitri. Kama si zaka za fitri, ngoja tumalize haya. Naam. Hii yaitwa talfiq. Unasema kuchanganya madhehebu, hii yaitwa talfiqi. Haifai. Talfiqi yani ni ibada moja uifanye kwa madhehebu udhu wa Shafi'i sitara, Hanafi sijui tashahudi, Hanbali haitakiwi. Yatakiwa ibada uifanye kwa ukamilifu. Mathalan saumu. Saumu nia wewe utie nia Imam Malik kwamba ukitia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Lakini katika kuvunda saumu Maliki wao wana zitu huvunda saumu, kwa Shafi hazivundi. Sema ami hapo ufuata Shafi. Ukianda mpangilio, ukianda safari, kama ni safari ya wataka kusafiri kwa system ya Kenya, safiri kwa system ya Kenya mpaka mwisho. Ikiwa kwa system ya wapi mpaka kwa, yani hii yaitwa talfiq. Talfiq ni ibada moja kuifanya kwa madhehebu mawili, haifai. Lakini la, mimi nataka kuswali kimaliki, nitawadhe kimaliki, nisome kimaliki, haina neno, wote wako sawa. Jamani, mimi ningependa kuwafahamisha kitu kimoja. Haya madhehebu hawakusema mimi kinyume na huyu. Yeye alielezea alivyofahamu wanafunzi wake. Wajua zamani si kama leo. Mimi leo Izudini natoa darasa leo leo, sasa hivi kuna watu wa Amerika wanifuata. Zamani ilikuwa haupatikani. Taketi mpaka siku wamepambana wa Amerika na Waingereza, he bwana, jimos twende tukaswali, umeona leo utawadha, mbona utawadha hivi? Ndio kunavyotawadhiwa. Sisi basi kule kwetu Uingereza utawadha hivi. Kivipi? Ule ataje hadithi na ule ataje hadithi. Hawakuweza wakati ule ule mmoja hadithi ile ile iweze kusambaa ulimwengu mzima, la. Na hawa huyu alimuona fulani akitawadha namna hii na huyu akamuona fulani akitawadha namna hii. Naam.
Ni wakati gani ni bora kusoma Salatul?
Mtume huyu ametaja swala fulani, salatu nari, yani salatu naria ni ile swala au wengine huita salatu nazia, ni swala ile Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi aluqad. Na hii kuna watu wameifahamu makosa, wasema maana yake hili ni shirki, kumwambia ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu. Mimi niwafasirie ni swala, unaona hiyo, niwafasirie Allahumma salli salatan kamila, e Mola mswalie mtume swala iliyokamilika, manake wewe ndio wajua kumswalia swala iliyokamilika. Wasallim salaman, msalimie salamu iliyotimia. Nani amswalie swala iliyokamilika na msalimie ala sayyidina Muhammad, mswalie sayyidina Muhammad alladhi, mtume ambaye kwamba tanhallu, hufunguka. Kisha nena yeye tanhallu bihi aluqad, kwa mtume hufunguka kila fundo. Kwa mtume kila fundo lilofungika hufanya nini? Hufunguka. Hii shirki. Shirki iko wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema bi, yani kwa sababu yangu, yamhu Allahu bihi alkhataya, hufuta madhambi. Mimi kwa sababu yangu, bi, kwa sababu yangu hufarijiwa, huondoshewa watu dhiki. Na ule sahaba aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nikuswalie swala kiasi gani? Mtume akamwambia swala utakavyo wewe. Ule akamwambia basi nitajalia time zote mingi kuswalia wewe. Mtume akamwambiaje? Idhan tukfa hamuku, hakuna hutokuwa na hamu ya jambo ila khalas utatoshelezwa na ile hamu. Sasa ndio huyo asema swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ukimswalia mtume huyu tanhallu bil uqad, hakuna fundo ila litafunguka. Watamfariju bihil kurab, hakuna dhiki ila itaondoka. Watunalu bihi raghaib. Ameruka. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij. Hakuna haja yoyote utaitaka ila kwa swala mtume utaipata. Haiyatokea mtu amswalie mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haja yoyote asipate, Ima amejaribu, lakini aloamini lazima. Hakuna haja utaitaka ukaiamulia kwa swala ya Mtume ukaikosa haja hiyo. Watuqla bihi alhawaij watunalu bihi raghaib, hupatikana kila unachokipenda kwa swala ya Mtume. Wayustasqa alghamam biwajhi alkarim, na mvua ilikuwa watu wakinyeshwa kwa kupitia uso wa Mtume swalla sallam, wakisema ya Rabbi, kwa uso kama huu tuteremshie mvua, na Mungu akiwateremshia kwa baraka ya uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa utaisoma wakati gani? Soma wakati utakao. Na hapa kuna mulahadha. Wengine wakwambia ya nini wewe kusoma swala za Mtume hazijulikani zimetoka wapi na kuna ya Mtume? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwa kuwa iko salatu Ibrahimia kwamba hatufai kusoma swala nyingine. Na dalili ziko dua za Mtume, ziko dua ndani ya Qur'ani. Maka kule kwenye swala huomba dua zile za Qur'ani tu. Kama kuomba bora ni kuomba, ni kama kuswalia bora yatakiwa tuswalie swala ya Mtume tu, na kuomba bora taka tuombe kwa nini? Kwa Qur'ani tu. Maka wakiswali huomba dua zao, Allahumma alayka bil yahudi wan nasara. Hiyo Mtume aliweka? Hakuna hata siku moja Mtume aliomba Allahumma alayka bil yahudi wan nasara. Muhimu usiombe baya, omba lolote ndani ya swala. Huomba isokuwa Qur'ani, omba isokuwa zilokuwa katika Mtume. Sasa na kuswalia Mtume, swali bora yale swala yako ya Mtume haina shirki ndani yake, basi swalia swala yote ile ambayo kwamba ona moyo wako umefanya nini, umefurahi. Tuko naam. Aha. Au funga sita, utegemea kama ulikula kwa dharura, waweza kutanguliza hii, manake ukafunga sita kisha ukalipa Ramadhani. Kama ulikula bila dharura, hufai kufunga sita kabla huyailipa Ramadhani. Lakini mimi nimeelewa swala lako. Je, yafaa kufunga 2 in 1? Haya nimezungumzia sana mimi masala haya na nimezungumzia kwa urefu. Je, saumu ya sita yatakiwa tufunge kama sita? Alhamdulillah. Au tufunge kwamba baada ya Ramadhani tunatakiwa tufunge? Ikiwa tufunge sita kama sita hufai. Ikiwa baada ya Ramadhani kwatakiwa tufunge, ukifunga sita na kulipa utapata zote 2 in 1. Angalia kwenye klipu yangu nimeeleza kwa tafsili na maelezo ya wanazuoni na nani wanazuoni gani walioeleza. Naam, wape wazee. Amepewa nyumba na ammi yake, lakini kwa bahati ile nyumba kumbe ammi yake alikuwa anataka kutukua deni mahala, hakumwelezea, na lile deni akatukua hini nyumba akaenda kaiweka rahani, na rahani yenyewe ilikuwa ina muda baada ya miaka miwili, ikiwa hajalipwa mwenye nyumba itabidi hini nyumba ule mwenye deni aitukue hini nyumba ndo kilipo cha deni yake. Rahani na raha na rahani na dhiki. Sasa imefika miaka miwili, jamaa amemwilia, nani aliyoko kwenye nyumba hii? Yeah. Ah, bwana zamani toka, hii nyumba ni yangu. Kivipi ni yangu? Ni nyumba hii title deed nimetoka kwa jina lakini na mimi hunu kuna mkataba, hii nyumba fulani namba fulani nini, mimi nimekopesha kwa huyu 200,000 au milioni 2, nyumba milioni 20, wewe milioni 2, kama sikulipa nyumba ataitukua huyu, hajanilipa. Nini hukumu yake? Kwanza nataka nituelewe kitu kimoja. Rahani yafaa kuwa zaidi ya kile kitu na yafaa kuwa duni. Yaani mimi naweza kukwambia bwana, nikopeshe milioni 1, nipa rahani, shika hii simu. Simu milioni 1 yafaa. Rahani yafaa kile kitu kiwe kimezidi na yafaa kile kitu kiwe. Yaani mimi naweza kukwambia bwana, nikopeshe 100,000, kanambia mimi tayari kukopesha, lakini hiyo nyumba yako niwekee rahani. Jumba lote hili la mabilioni, wataka nipe rahani, hutaki? Kisha katika ile rahani kuna maelewano kwamba usipolipa ili jumba lote ni langu, usipolipa flati moja ni yangu, usipolipa chumba kimoja. Hutegemea yale maelezo mtakaokubaliana wewe na ule. Lakini nimekupa rahani nyumba yangu, hufai kuitumia, hufai kukaa.
Nimekupa rahani feni, hufai kulitumia, hufai kuliwasha. Nimekupa rahani gari, hufai kutembelea. Lakini pale nilipokupa ndo tumeandikiana petrol station. Petrol station ndo tumeandikiana, ndo gari ni bwana, haya shika. Sasa lile gari utaliambia gari nenda nyumbani, itabidi lazima ufanye nini? Ulipeleke. Utalipeka mpaka nyumbani, lakini usikupeka nyumbani usema ngoja leo nenda na leta house angalia liko zuri. Haifai kunufaika na kile almurtahanu, kile uliowekewa rahani haufai kunufaika nacho. Sema joto kweli kweli, hebu leta hilo feni, si haba. Mungu kama alojua akajalia tukawekewa rahani feni, hufai. Sijui mmenifahamu? Mambo maana nikopesha na mimi 1000 ne parahani, shika umbuzi mweke. Mbuzi ataka kulishwa si kazi tena. Mbuzi ataka kulishwa kweli si kweli? Sasa senti kwa nani? Kila siku deni litaongezeka. Unawe yani kutukua rahani mbuzi, punda, yani kitu chataka maintenance kila siku. Usitukue. Sasa wakati imefika wa kurudishwa lile deni au ule anayekudai kuchukua kile kitu ulompa rahani. Kwanza cha kushangaza ni hivi, kawaida lazima ile rahani iwekwe kwenye ile murtahan, kile cha kuwekwa rahani kiwe mkononi kwa nani? Kwa ule aliyokupa deni. Ni nyumba unipe title mimi, au sio? Ni nyumba title niwe nayo, lakini watu wananiambia ile nyumba wewe kuwekea rahani title iwe haina neno, iko kwa watoto. Hakuna rahani, hakuna rahani bila kukabidhi kile murtahan. Hakuna rahani hiyo. Rahani ni lazima iwe ile kile cha kuwekewa rahani kitakuwa kwenye mkono ya yule ambaye kwamba ametoa deni. Wewe umekuja kwangu nataka nikukopeshe, nipa kile kitu. Sio na hii simu rahani iko kwako, lakini niatie kidogo dogo natumia. Hakuna rahani hiyo. Tumefahamu? Sasa title madamu iko kwako, mwambie mimi sijui rahani hiyo. Mimi najua kama kuna deni, wewe kama una deni niambia ngulipe deni. Tumefahamu? Wewe kuna deni, niambie tu deni lako nikulipe. Haiwezekani rahani ni nyumba na title bado anayo mwenye. Yaani mimi nimekwenda kwa Khalid nikopeshe, anambia nipe mimi title. Ombe Khalid, uniamini mimi nimekubali ile nyumba utakaa nayo wewe, lakini title ninayo mimi. Umemtia mwendani wako choo cha kike. Tumefahamu hapo? Sasa title iko kwake, ana haki. Pole, ame yako amekuteza shere. Yaani sasa title mimi pia nimeiweka kwako, lakini wewe umeambiwa na ami yako kwamba ile nyumba sasa ni yako, lakini ami yako ameiweka rahani na hakuikomboa. Ami yako amekuteza shere. Tumefahamu? Nyumba iye akiwa na hisani akwatie. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hakuna makosa, si ni mali yangu, mtu kwa chake. Na we mke andika yako mwandikia nani? Mamako. We mke kesho kesho kuniruka. Kisha mambo hayo yale mambo ya kitwaguti kwamba mimi nikimwata mke wangu tuganyane nusu kwa nusu kwa lipo. Yaani mimi nikupe tena kitanda changu hicho ukalalia na mume mwingine, sikupi. Tuko yale mambo ya kitwaguti, hakuna kuganyana nusu kwa nusu bwana. Mimi nimeandika mali yangu nimempa mamangu, ahlan na kheri wa kumpa, bora kumpa umempa nani? Mama. Kama si mama wewe ungenipata mimi? Wewe kukuandikia wewe, una wazimu mno mimi. Kwa lipi ulionifanyia? Amekuwa mke wako na mimi nimekuwa mume wako. Ngoma draw. Nimekuzalia watoto na mimi nimekuzalisha. Kwani ungezaa wewe mwenyewe tu peke yako? Mimi nimekupa wewe na wewe umenipa mimi, tumepeana khalas. Haina tatizo ile. Na imebidi ule atufungue na sisi mashikio. Mwenye nacho akifanya bidii amwandikie mama. Naam.
Kwa nini sisi Waislamu tuelekee Alkaaba na kwanza tukielekea pengine? Jamani, haimaanishi kuelekea Alkaaba twamwelekea Mungu, lakini twamaanisha kwamba sisi tuko tayari kuelekea tunapoelekezwa na Mungu. Wajua kuna kitu katika, hakuna kitu kigumu kinaowachanganya mafailosofu kama ataaqul. Akili, Mwenyezi Mungu ametupa akili, lakini hakutupa uwezo wa kuweza kujaji kwa akili. Mpaka uelezwe ndio uweze kufahamu kwa kupitia. Mfano sisi hapa tuko, mlango umefungwa, aje mtu afanye nini? Nataka muwe na mimi hapa ndio mtaweza kunifahamu kama kuna akili na mimi nataka. Milango imefungwa, aje mtu agonge, maana yake adulisha nini? Ha? Kuna mtu hautogongwa ile mlango, ila utatupa sisi ishara kwamba kuna mtu yafanya nini? Mwanamume agongae hatujui, mwanamke hatujui, ana mimba hatujui, mweupe hatujui, mweusi hatujui, mrefu hatujui, mfupi hatujui, mwembamba. Sasa mwenye akili ni kumuacha yule agongao aje ajielezee ni mimi. Lakini watu wa falsafa watataka saizi huyo ni fulani, huyo hivyo agongavyo ni fulani. Mafailosofi siku zote hukosea hapo, masalatu taaquli, kutaka kutumia akili ipate kuhukumu watakavyo wao. Sasa Mwenyezi Mungu alitupa akili na Mwenyezi Mungu ataka tumjue yeye. Ukitumia akili yako huwezi kumjua. Sasa tutamjua vipi? Akamwambia la, mimi nataka munijue, nitawaletea watu waweze kuambia mimi ni nani, mimi niko vipi, mimi naitwa nani, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa mitume kazi yao ndio wale wagongao. Sisi tunajua kuna hivi kila mwanadamu akikaa ajua kuna nguvu fulani yatumika. Hii nguvu ni ya kutoka wapi? Kuweza kuijua ukitumia akili yako tu hivi hivi huwezi kuifikia. Pitia, subiri mwenye nguvu akuweze kuambia hii nguvu ni ya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa wakati wewe una hukumu wao agongao, hii polisi hao. Taratibu aliambia polisi, pengine ni mtu amekuwa, oh, mashallah, mmekuja na zaka, nyie mlikuwa utetema huko. Umeona? Nyie utetema panga polisi, kumbe ni mtu amekuja na nini? Bahasha. Siku hiyo akia darasa kutaya hapa. Pengine bahasha itoa tamani ya mtu na bahasha tupu tu azigawanye. Siku ya pili akisimama mlangoni, jamaa oko oko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, nyinyi wanadamu, nyinyi hamuwezi kunijua mimi kupitia akili, ngoja niwatumie mtu aweze kufanya nini? Ndio yule tukimfungulia mlango, mashallah, tabarakallah, Sheikh fulani huyo amekuja leo, darasa leo mpaka magharibi. Angalau sisi huku tulikuwa tukifikiria sijui jambazi, sijui nani, sijui watu wa Powerlight wamekuja, kila mmoja atumia akili yake, na ilikuwa atakiwa la subiri huyo agongae, nyi fanyeni bidii mumfungulie, atapata kueleza mimi ni nani. Sasa sisi hatukufuata kibla kwa kutumia nini? Akili. Sisi tulifuata kibla kwa kuwa Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba sisi nguvu tulikuwa tunaitafuta akatuletea mtu kutujulisha kwamba hichi mkitafutacho ni huyu. Yeye ndo akatwambia elekeeni huko. Sasa sisi hatuelekea, na ndipo utapata haitakiwi nguvu yoyote ila iwe ina manhaj. Leo muulize anayeabudu jua, hili jua limewapa instruction gani? Lina maelezo gani? Amemtuma nani kuja kuelezea jua kwamba jua anatuambia yaka hivi na hivi? Ana maagizo gani kwa atakaye kumsikiliza? Ana makatazo gani? Haiwezekani kiongozi au nguvu yoyote ije iwaambie fulani nataka mufanye kadhaa, ila atakuwa na mambo mawili: afanyao atapata kadhaa, asofanya atakula Yo asolitui jua ataingia wa? Asotui ng'ombe ataingia wa? Asotui. Hebu tupeni yale maelezo yake, lakini yale maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mantiqatu taaqul ndio mtu huweza anayeamini chochote anachokuamini pale Mwenyezi Mungu azambia hapo aminu, manake tunataka tutumie akili kwa ndia aloitumia Mwenyezi Mungu, nayo kwamba sisi hatuwezi kujua imani mpaka tupitie kwa mitume tuwaulize huku kuamini kitu gani. Sasa sisi tumefuata, sisi tuelekea Alkaba, sio kwa Alkaba ndio Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuelekee sehemu kama ile. Sawa? Suala la pili, mwenye kutukua loni hana zaka, anaichukua deni siku zote hana zaka. Sasa mimi nimekuja kukopesha wewe kwako milioni 2, nzangu nzako zile? Hebu nijibuni. Mimi nimekopesha kwako, mimi nimekuja kukopesha kwako milioni 100. Ile milioni 100 mimi naweza kusema nzangu? Kwa nini tolee zaka mimi? Hakuna zaka za mwenye kukopesha. Zaka ni kwa aliyokopesha. Mwenye kukopeshwa hana katika yale mali aliyokopeshwa. Tuko? Umefahamu hapo? Kingine, nimeweka mali benki milioni 10. Ramadhani ndao ni Ramadhani ijao nikienda ni ule Ramadhani ndio ijayo, nimekwenda benki nimezikuta milioni 10 na zaweza kufika 15? Haifiki. Zaweza kufika? Ikifika fika ngapi? Yaani milioni 10 ukiweka wapata percentage ya ngapi hiyo interest? Ya mimi sina account. 10 na mbili na nusu, 2.5 ile ile ya zaka. Kwa hiyo itakuwa milioni 10 ikifika mwakani itakuwa milioni ngapi? Milioni 12.5. Yaweza? Ya haya. Je, sasa hizi 2.5 zako? Hizi 2.5 ni zako? Si ni interest? Ni je, nitazitolea zaka? Kabla hujauliza nitazitolea zaka, mwanzo uliza ni zako, zafaa, umezipata vipi? Ah, benki tu toa zawadi. Inawazimu benkini. Benki tu huwatunukia watu tu milioni 2, yani benki kutunukia milioni 2.5 tu hivi hivi tu. Almuhim, mimi nataka nikwambie interest zozote za benki ni riba, lakini sasa tuwatie. Sasa si ushapata madhambi? Usiwatie. Ufanye nini? Zitukue. Ufanye nini? Zigawanye. Zitukue, sizitumie, zigawanye. Ngia maskini maskini wazanyao kando, wazanyao nini, wazanyao nini, wasaidie, wasaidie wapi? Wao darasani hapa atokae msaidie. Lakini wewe hufai kuzitumia. Na muombe Mungu akusamehe. Zaka kwenye ile ile milioni yako ngapi? Ile 10. Zile 2.5 la hazimo kwenye zaka. Mmenifahamu hapa? Sasa waombe darasani hapa, we darasani, we uko hapa darasani, Muislamu si Muislamu? Mmekwambia wape walioko darasani, walioko darasani watu gani? Hukusikia, hukuipenda. Ameuliza, je, utapata thawabu? Hiyo ni mbio za sakafuni. Hiyo nkuteka mai kwa kitasi kutia kwenye birika mbovu, hazina thawabu. Kuna baadhi ya mambo hayana thawabu na lazima ufanye na thawabu, kwa sababu thawabu, faman kana yarju llaha wal yawmal faman kana yarju llaha, inena hiyo suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'ana, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan, lazima amalan saliha ndo thawabu. Bila amali kutokuwa salih hakuna thawabu. Wala yushrik biibadati rabbih, Ahada. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Poleni sana, poleni kwa haya masauti ya leo. Mtihani jamanini,